إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, na tushikamane na takwa, kutekeleza au kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kuwa mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Na hayo au na hilo la takwa ndilo litakalo mjalia mwanadamu aishi kwa amani hapa duniani na aondoke Mungu akiwa yuko radhi naye. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, yani musife, musiondoke hapa duniani illa Mungu subhanahu wa ta'ala yuko radhi nanyi, yani mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu. Ndugu zangu, jambo hili la takwa kuwakumbusha ndilo lengo hasa la sisi kuambiwa tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumeambiwa tufunge, makusudio na malengo ni sisi Ramadhani ikiisha tuwe tumebadilika, tumekuwa ni watu watiifu wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lilikusudiwa hilo ili Ramadhani kutokana na kheri zake na baraka tuwe ni wingi wa kuyafanya mazuri na kuacha mabaya. Na mambo mawili haya yakipatikana kwa Muislamu akawa ni mwenye kutekeleza taa, akakithirisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ibada kando za faradhi na za sunna, akajitolea, na kwa upande mwingine akaacha yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, na ikawa jau ya mwezi mtukufu wa Ramadhan imemsaidia yeye kwa hilo. Bila ya shaka mja huyu imani yake itanyanyuka daraja, na baada ya Ramadhani atakuwa ni mtu mwema, kwa sababu imani ya mtu na kusuluhika kwa mtu huwa inazidi na inapungua, inazidi kwa taa na inapungua kwa maasiya. Sasa wewe Ramadhani unapozidisha taa na ukaacha maasiya, automatically imani yako inakuja juu. Imani ikija juu inakuweka mahali unakuwa sasa unaishi kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo maana ya takwa. Hivyo ikiwa Ramadhani itaisha maana hii isipatikaniwe kwenye maisha yetu, tunafaa ama kuna haja ya sisi kujiuliza maswali, tumefunga kisampuli gani? Au kabla ya kujiuliza tumefunga vipi, tuweza kujiuliza sisi tumeelewa vipi. Mimi naamini ndugu zangu, mwanadamu katika maisha yake yote na matendo yake yote na maneno yake yote, ili aweze kufaulu inatokana na kufahamu kwake. Wewe umefahamu vipi? Unaweza kuambiwa kuwa ukitaka feni yako hii iwake ili upate baridi, chukua plug weka kwenye socket pale, kisha eka on, ndio upepo utatoka, baadaye wewe utaanza kusikia baridi. Waweza ukafanya kazi yote wewe, ukanunua feni na ukaifunga na ukachukua waya ukaingiza kwenye socket, lakini ikiwa hukuweka on huwezi wewe ukapata. Na hii itatokana na kwamba wewe labda hukufahamu au kusikiliza vizuri ulivyoelezwa. Maana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni kuyazingatia sisi kama Waislamu, yeye ndiye mwenye maneno ya ukweli kabisa.
Waman asdaqu min Allahi haditha, nani mwenye maneno ya ukweli zaidi ya Allah? Yeye ndiye aliyesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mumefaradhiwa mufunge ili muwe wacha Mungu. Ni wajibu wetu kujiuliza, ya tufunge tuwe wacha Mungu, wesha alaka yako wapi mafungamano ya sisi kukaa na njaa mpaka jioni kisha tuwe wacha Mungu? Sisi ndio wa kwenda deep na kwenda kutafuta hii ina mafungamano gani sisi kuacha vyakula alafu turudi kuwa wacha Mungu. Hapo ndo tutapata kumbe maana yake Mwenyezi Mungu atupa sisi mtihani kama wanadamu tunaoishi na mazoea. Mazoea ya kuvuta sigara, mazoea ya kula mogokaa, mazoea ya kuangalia haramu, mazoea ya kusengenya. Yote haya ni mazoea. Lakini mazoea zaidi ya hayo ni kula. Kula kwa mwanadamu ni mazoea ambayo yamefungamana na maisha yake. Huwezi ukaacha kula. Kuacha kula ni kujiangamiza. Kuacha maji ni kifo. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kiweze kubaki hai. Mwenyezi Mungu akatujia kwenye huo mtihani, acheni kula, acheni kunywa, wacheni wake zenu kando. Wengine hatukufahamu, tuliona tu tukatazwa kula basi, hatukuelewa hasa maana yake nini. Mungu afaidika na nini sisi kwa kumwabudu yeye? Mungu afaidika na nini kwa sisi kuacha vyakula? Yote ni kwa maslahi yetu sisi. Alijua Mungu kama tunazo akili, basi hatuwezi tukaacha biriani halali tukaenda kusengenya nyama za watu maiti waliokufa tukawataja kwa ubaya. Hatuwezi kuacha wake zetu wa halali tukakaa maskani Ramadhani kuangalia wanawake. Hatuwezi kuacha vitu ambavyo ni halali tukarudi kufanya vitu vya haramu. Ina maana sisi hatukuelewa. Lakini kama tumeelewa, ilikuwa yatosha kwa akili zetu, kama wali ambao ni halali, juisi yangu ambayo ni halali, na Mungu ameniharamishia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu hapa ana message ataka kunipa, kuniambia mimi kama mazoea haya ambayo yamefungamana na maisha yako na umeweza kuacha, basi na mengine waweza kuyaacha. Waweza kuacha uchafu, waweza kuacha kuvuta sigara, waweza kuacha kula mogoka. Sasa ikiwa Ramadhani itaisha hayo hayapatikani, huwezi kuwa mcha Mungu, huwezi kuwa karibu na Mungu. Itakuwa kosa imetokana na sisi uelewa wetu. Na ndio nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, rubba saim, huenda aliyefunga hakufaidi na funga yake isipokuwa njaa na kiu. Huenda aliyefunga hakufaidi na ile funga yake isipokuwa njaa na kiu. Na ni kweli. Na hawa ni wale ambao ndivyo walivyoelewa. Bali kuna baadhi ya watu walielewa kwamba Ramadhani ni mwezi wa kula. Maskini ameingia Ramadhani kakonda, Ramadhani maisha, Sheikh, kitumbo kimekuwa juu zaidi, amenenepa na amefura. Akili yake yote yeye kuanzia asubuhi afikiria magharibi ataiandaa vipi meza yake ama jamvi lake, na tofauti tofauti vyakula. Utafikiri huu mwezi ni mwezi wa mashindano ya mpishi bora. Yani hivyo ndivyo tunavyoishi Waislamu. Lakini kama tunataka kufahamu Mwenyezi Mungu aliposema, enyi mlioamini mmefaradhiwa kufunga ili muwe wacha Mungu, ilikuwa hili swali kila siku tujiulize, hivi sisi Waislamu Ramadhani zikiisha twabadilika kuwa watu wazuri ama huwa ni wale wale tu? Kuna baadhi ya Waislamu hawana siku wanaofanya dhambi zaidi kuliko siku ya Idi, na ametoka tu jana kumaliza mwezi mtukufu Ramadhani. Mada yangu ndugu zangu leo ni wakafati, nitakuwa na yani vifungu kwenye kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbuka ni kama jana, wallahi, Jumapili niko hapa Ramadhani na waeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwabashiria kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga na kufungua. Najiona leo niko kwenye mimbar natoa uaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui nyinyi kama na nyinyi mmehisi kama vile nilivyohisi mimi, ama labda hilo nimelipitia peke yangu. Ndugu zangu, katika wakafat ambazo nimeweka kwa Ijumaa ya leo, alwaqfatul ula, yani kifungu cha kwanza ambacho nataka tueleze, anna zaman tamdhi bisurha, wakati unakwenda haraka mno, wakati unakwenda haraka mno, hata huwezi kustawib eti wewe umeishi umefunga siku 28 ama 27, haikupitii kwenye akili yako, waona kama ni jana na leo tusikie ni 28. Wakati umepita kwa haraka mno. Hivyo ndivyo umri wetu unavyoishi, hivyo ndivyo tunavyosongea kwenye ajali zetu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake au katika hadithi al-Qudsi asema, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, kinachomhusu Mungu ni matendo yetu. Hal katika hizi siku sisi tumefanya nini? Mwenyezi Mungu asema ni matendo yenu mimi nawahifadhia. Faman wajada khairan falyahmadillah. Kama kuna mtu alitadarak hizi siku, na kitakachomfanya mtu aweze kupatiliza hizi siku ni awe atakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu kashatuambia ayyaman ma'dudat, ni siku za kuhesabika, ni siku za kuhesabika. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithi al-Qudsi, faman wajada khairan, yule atakayepata katika siku hizo za Ramadhani zilizopita kheri, yani kafanya alhamdulillah, falyahmadillah, namshukuru Mola wake. Waman wajada sharran fala yalumanna illa nafsah, na atakayepata kwamba kwenye hizi siku hanalolifanya yeye isipokuwa ni shari, na sijilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu tayari tumeshaambiwa ayyaman ma'dudat, siku zenyewe ni chache za kuhesabika. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad katika hadithi rawahu Imamu Ahmad asema, la taqumu saa, kiyama hakitosimama mpaka zama zikurubiane, iwe mwaka ni kama mwezi, na mwezi iwe kama Ijumaa, yani kama wiki, na wiki iwe kama siku, na siku iwe kama saa. Maneno ya Mtume hayaanguki. Wanachuoni kwenye kututafsiria asema hapa kuna maana mbili. Kuna zama kukurubiana, maanake kwenda kwa haraka, maana ya kihisia ambayo ndio sisi sote twaishi. Sengine wachukua mobile yako uangalia picha zako, ndio hizi picha ulipiga jana mwaka 2021. Sio sema hii picha nilipiga juzi tu mimi na Salim Galkani hapa, hivi mwaka ushaisha. Hivi ndivyo tunavyohisi sote sasa hivi. Wallahi alazim, mwaka kama mwezi, mwezi kama wiki, wiki kama siku, siku kama saa. Hebu kwa hisani yako ndugu yangu, rudi nyuma kidogo, rudi miaka tena 30 40, sitaki kupeleka mbali, rudi miaka 30 40 kwenye udogoni mwako, hususan wale wanaoishi katika visiwa kama nilivyoishi mimi. Mkumbuke wazazi wenu, siku yao waliishi vipi. Usubuhi utaona ile siku ilikuwa na baraka na mambo mengi yanafanywa. Siku ni ile ile, lakini wallahi leo ukiamka asubuhi mpaka jioni ukitazama ulioyafanya, waona kama ulivyoamka tu wewe umefungua macho kisha ukafunga macho imekuwa ni usiku. Lakini zamani wahisi kabisa, wamuona nyanya yako anavyotoka kwenda kutafuta mtama kule, aje nao nyumbani, aje autie kwenye kinu, au ponde ule mchele, au toe ule mchele, au paze, atoe unga, asubiri kitoweo, jahazi ije kitoweo. Yani asubuhi yako mpaka dhuhuri ni muda mrefu, wa fiha baraka. Lakini angalieni leo schedule yako, sema ya siku yako nzima, uone imejaa mambo, na waingiliwe na jioni hujafanya lolote, hata mawili au matatu hujaweza kuyafanya. Sura hata zaman. Na wanazuoni wanasema vile vile tunaona takarubu zaman maanawi, kimaana pia. Kimaana wanasema ni kwamba hakuna baraka kwenye siku ya mtu wala wiki ya mtu wala mwezi wa mtu wala mwaka wa mtu. Wewe waona mwaka umeisha, ukijaribu kuangalia umefanya yapi ya kukufaidi wewe mwenyewe kwenye dunia yako na akhera yako, huoni kitu. Hakuna baraka. Siku ya pita wajaribu kuangalia kurasa yako kwa akili yako, nimefanya nini kutoka asubuhi, waona zero. Hakuna baraka. Watu waliishi miaka michache sana wakabarikiwa. Imamu Nawawi alayhi rahmatullah, umri wake wote ni miaka 40. Tazama kaandika vitabu vingapi. Hadi leo mtoto anaishi miaka 40, ajiangalie leo kafanya nini? Baraka hakuna. Hii yatupa mafunzo gani? Yatupa mafunzo ndugu zangu ya kwamba sisi yafaa wakati wowote tuwe tuko tayari tumejiandaa na matendo yaliyo mema, ama tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na mikoba mitupu.
Anytime unaweza kwenda wewe. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki na haya tumeyaona. Kwa hivyo hiyo ni waqfatul ula. Alwaqfatu thaniya, ndugu zangu, ni tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyomshukuru Mungu kwa kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha mpaka tukautimiza. Hivi tuutimiza, maana leo ni 28, kuna wengine wataangalia mwezi kesho na kuna wengine wataangalia mwezi kesho kutwa. Yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini tumshukuru Mwenyezi Mungu? Tumshukuru kwa sababu yeye ndiye aliyetuafikia haya. Leo twaishi katika dunia nyingine. Dunia ya zamani ilikuwa ni shay gharib, kumuona Muislamu yuwafunga haswali, kumuona Muislamu yuwala mchana wa Ramadhani, kumuona Muislamu yuasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini haya yote leo twayaona katika mujtamaa wetu. Aliyenihifadhi mimi na wewe tukaweza kufunga, tukaafikiwa kufunga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatustahiki kuregesha shukurani kwa Mungu? Hapa hakuna nguvu za mtu wala hakuna kwamba wema wa mtu, sote ni fadhila zake Allah na rehema zake. Kuna miongoni mwetu hawakufunga na Ramadhani imeisha. Kuna miongoni mwetu hawakuswali na Ramadhani imeisha. Kuna miongoni mwetu hawakujali, wameasi, wamefanya madhambi wanavyotaka wao. Na wengi wetu Mwenyezi Mungu akatuafu, au baadhi yetu Mwenyezi Mungu akatuafu. Ukajiona wewe umefunga, ukajiona wewe umeswali, ukajiona wewe umejiepusha na maasi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Mwenyezi Mungu anasema lau si rehma zake na fadla zake Allah juu yenu, basi wengi mngemfuata shaitani. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu asema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Lau kama si fadla zake Allah na rehma zake, wengi wenu mngekuwa ni katika wale waliokhasirika. Hakuna mtu asijihisi kwamba yeye ni wa Mungu, yeye ni wa Mtume, yeye ni mwema, na akiwa mwema yeye basi astahiki yeye kuwa mwema kwa sababu yeye ni yeye. Yeyote anayehisi hayo basi huyo ni mtu muovu mno. Lakini tukisoma watu wema siku kama hizi walikuwa wanalia, wanalia, wamefanya, wanamshukuru Mungu na huko wanatoka na machozi. Hata Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani katika ile aya aliyosema, utawaona yani wengi wao wamefanya lakini na bado wana wasiwasi, wa qulubuhum wajil, yani wana hofu kutokana na yale walioyafanya. Mpaka na Aisha amwambia, ya Rasulullah, hao ni watu gani hao waliofanya kisha na bado wana wasiwasi? Ni wale waliozini? Amuuliza, ni wale waliofanya madhambi, walioiba, waliozini? Tunaambia hapana, ni wale walioswali na waliofunga, lakini wana wasiwasi, hawajui kama Mungu amekubali ibada zao ama hakukubali. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye afaa kuishi katika siku hizi bila ya kuregesha shukurani kwa Allah, kujiona kwamba yeye aliingiliwa na Ramadhani akamshukuru Mola wake kwamba Mungu amemweka hai, akampa nasiha, akampa na uzima. Basi vile vile turudishe tena shukurani kwamba tumeweza kukamilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na tukiwa tumefanya hizo ibada tulizojaliwa. Maana kuna ndugu zetu wengi hawakuwafikiwa kuyafanya hayo. Kwa hivyo alhamdulillahi ala ni'amihi walhamdulillahi bini'amihi tatimu salihat. Nukta yetu ya tatu ni kweli sote tumefanya ibada, sote tumeswali swala tano hizo hizo, tumeswali tarawehe zile zile zinazosaliwa kawaida, tumefunga saumu ni hiyo hiyo moja. Lakini jambo moja lazima tuelewe, hal sote tutakubaliwa kama tulivyokuwa sawa kwenye haya matendo? Je, tutakuwa sawa katika mizani ya Mungu? Mazingatio ndugu zangu si matendo mengi. Mazingatio ya matendo ya mwanadamu ni kukubaliwa. Wa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, na Mwenyezi Mungu hukubali matendo ama huwakubalia wale walio karibu na Allah. Mimi na wewe tuko kwenye hilo grupi minal muttaqin, tukasema na sisi tumekubaliwa.
Kama Umar bin al-Khattab na Abu Bakar as-Siddiq na Abdurrahman bin Auf na wengineo waliobashiriwa pepo, walikuwa na wasiwasi mpaka ya kulia kutoka na machozi, je, wamekubaliwa ama hawajakubaliwa? Mimi na wewe hatufai kuwa na wasiwasi huo. Kwa hivyo hata kama tumefanya la kuzingatiwa, lengine hapa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulivyotuwezesha Mola wetu tukaweza kufunga Ramadhani, ukatuwezesha tukaweza kuswali, ukatuwezesha tukasimama qiyam, ukatuwezesha tukatoa sadaka, basi ya Rabbi twakuomba tukubalie, utuwekee katika mema yetu yaum alqiyama, wa illa tutakuwa mfano wa wale Mwenyezi Mungu aliowazungumzia, alladhina dhalla sa'yuhum fi alhayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale waliopotea, yani matendo yao waliyofanya wamepotea, yani hawakufanya itakiwavyo labda, lakini wao wanadhani kwamba wamefanya. Mwenyezi Mungu asema aya nyingine, waqadimna ila ma amilu, tutaleta walioyafanya, faja'alnahu haba'an manthura, tutapeperusha amali zao zote. Kwa sababu gani? Mungu hakuzikubali. Miongoni mwetu kuna wale watakaokubaliwa saumu zao, na miongoni mwetu kuna wale ambao zitafungwa fungwa watupiwe wenyewe katika nyuso zao. Mungu asitujalie kuwa ni miongoni mwa hao. Yaliyobaki tutawaeleza kwenye khutba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imefanya nini katika imani yako? Ramadhani imeongeza nini kwenye matendo yako? Ramadhani imerekebisha nini katika tabia zako? Hal pale unaposema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, uliwahi kufikiria wewe kuwasamehe ndugu zako? Pale ulipokuwa ukisema wewe Allahumma, ewe Mola, innaka afuwu, wewe ni mwingi wa kusamehe, wapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe Mola wetu, ili kupitia kwenye akili yako wewe umewasamehe wangapi katika ndugu zako? Ama wewe ni katika wale watu ulikuwa ushapiga moyo wako fundo na chuki na hasad kwa ndugu zako Waislamu, huwapendi, huna sababu ya kuwachukia, wawafanyia hasad, huna neema uliowapa, hutaki kuwasamehe, huwalishi, huwavishi. Lako zaidi, sitaki kusameheana na yeye, na nishatoa oda nyumbani, hata nikifa asije kunitembelea wala asinizike. Hal pale unaposema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya kupita kwenye akili yako hilo? Farruhama yarhamuhumur rahman. Hal pale uliposikia njaa itarekebisha au imerekebisha tabia yako ya kibri, ya kujitazama nafsi yako na ubinafsi wa kuwa umeshiba na umejaza tumbo lako maji na kunywa? Je, saumu imekurekebisha kujua kwamba kuna watu hayo ndiyo maisha yao? Angalau Ramadhani ikimalizika uwe na tabia ya kuwahurumia na kuwalisha na kuwanywisha. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si Muislamu atakayeweza kushiba na jirani zake wana njaa. Hal Ramadhani imerekebisha tabia yako? Mfanyi biashara, na wengi ni wafanyi biashara hapa, kuzungumza urongo na kula ghish na kudanganya na hila na ukonma na mengineo mengi. Hal umekumbuka pale ulipoambiwa kwamba hata ukitukana wewe sema inni saim, ama hata ukafunga usifikirie funga tu ya njaa, rubba saim, huenda aliyefunga funga yake ile asifaidi isipokuwa njaa na kiu. Wewe umeyakumbuka hayo ukaacha urongo? Hal umeazimia kubadilisha tabia hiyo, uishi katika hii dunia na ukweli na ahadi na uaminifu, ama tu ni mujarrad alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hal pale ulipopata jambo lolote kwenye saumu ukafikiria umefunga kwa ajili ya Allah, likawa pengine mkono wako hauwezi kutaharak, hata ukikasirika ukitaka kuinua, wakumbuka hadithi ya Mtume ya kwambia inni saim. Ukitaka kutukana wakumbuka inni saim. Hal hayo yote yameweza kurekebisha tabia ya hasira ulizokuwa nazo, na ndivyo utakavyoishi na ndugu zako kwenye siku zako za kawaida? Wallahi ndugu zangu, kama sikusubiri, kama sikutaka radhi za Mungu, Kuna wanadamu mungewaona wakifetuka kama masimba, maana kujibu wanajua na mereka wanaweza kupigana, lakini walikumbuka kwamba hawafikii kwenye daraja za uchamungu huu tunaotakiwa tuwe nao mwisho, ila tujipambe na sifa hizo. Uiddat lilmuttaqin, kitu gani walioandaliwa watu wa peponi? Uiddat lilmuttaqin, kitu gani? Almaghfira wa janna. Kina nani hao? Alladhina yunfiqun fi sarrai wadharra walkadhimina alghaidh walafina anin nas. Mkiona watu hawajibu na wamenyamaza, sikuwa wameshindwa kuzungumza, lakini wataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hal wewe utaishi na maadili hayo baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kama ulivyosema, mtu akikutusi umwambie inni saim. Hal waweza kuwa hiyo ndio tabia yako ukitembea barabarani, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Pepo ndugu zangu haipatikaniwi kwa madai na nadhariyati na maaya mengi. Pepo hupatikaniwa tutakapochukua hizo ayat tukazitabikisha zikawa ni juz'un katika maisha yetu na harakati zetu. Hapo ndipo tutakapopata pepo. Maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Nana Aisha, tueleze tabia za Mtume, Nana Aisha hakuwa na majibu marefu, alisema kana sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake ni Qur'an. Kama wataka kujua sifa za waumini kwenye Qur'ani vile zilivyoelezwa, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan wa ulaika humul muhtadun. Basi wa ulaika, hao hizo sifa zilizotaja zote Mtume alikuwa hivyo. Ukisikia wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna mpaka mwisho, Mtume alikuwa hivyo. Je, sisi tuko tayari kuhawilisha haya ndani ya mwezi huu twaumaliza, baada ya kupata kuishi ndani ya college ambayo tumefundishwa tuwe hivyo, twaweza kuyatabikisha haya baada ya Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, nukta nyingine tumalizie hutuba yetu. Sisi tumejua kufunga na tukafunga, na sote nataraji kuwa tumefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu hatakafanya mazuri hakosi mapungufu na kusuru katika mazuri yake anayofanya, kwa sababu sisi si kamili. Wewe utaona umefunga ndio, lakini funga zetu, swala zetu, ibada zetu, hija zetu hazikosi kasoro. Na ndio utaona katika mafundisho ya dini twafundishwa kwamba kila baada ya jema wewe leta istighfar kwa wingi. Nini maana kuleta istighfar baada ya kufanya mazuri? Ni kwamba ikiwa kuna yale ambayo tumeyafanya ya mapungufu ya kuharibu ile ibada zetu, ili Mwenyezi Mungu apate kusamehe. Sisi tukitoa salamu katika swala husema astaghfirullah mara tatu. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na hatutoki kufanya dhambi, tutoka kufanya ibada ya swala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kwake na kufunga kwake na da'wa yake na jihadi yake, mengi yote aliyoyafanya, tulitaraji mwisho ataambiwa maneno mengine, lakini sikiliza Mungu alimwambia nini? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Takapokuyaona hao Muhammad, na wanazuoni wasema hii ilikuwa ni ishara ya mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakapoona ikikujia nusra yake Allah, fathu Makka, na ukaona watu waingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, fasabbih, mtakase Mola wako, bihamdi rabbika wastaghfir, na umuombe msamaha. Atakiwa Mtume aombe msamaha baada ya juhudi kubwa aliyoifanya katika kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho aambiwa astaghfir. Sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tumewekewa zakatul fitr. Malengo yake moja ni hilo, tuhura lisaim, imsafishe mwenye kufunga. Tumeambiwa kwamba saumu zetu zimetundikwa baina ya mbingu na ardhi. Zakatul fitr ndio itakaosafisha yale makosa makosa tuliyoyafanya. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu ajitolee yeye mwenyewe na awatolee wale wote wanaomhusu yeye kilo 2.5 ya chakula umpe maskini. Yatolewa lini? Yatolewa kabla al-Eid biyawm au yawmain, na bora zaidi itoe lailatul Eid au kabla salah. Na Mtume anasema mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala fahiya sadaqa, fahiya zakatun maqbula, ni zaka iliyokubaliwa. Na itakaotolewa, yani mtu akatoa baada ya sala, Fahiya sadaqa min as-sadaqat, hiyo haijakubaliwa kama zakatul fitr, itakuwa umetoa ni sadaka kama vile ulivyotoa sadaka zingine. Kwa hivyo ni vizuri, muhimu Muislamu aelewe kwamba ina wakati wake maalum. Kiwango chake tumesema ni chakula kilo 2.5. Tutoe chakula, tutoe pesa, ni masala ya khilafu baina ya wanazuoni, na ni vizuri kueleza, tusitiane aibu. Atakaye kinaishwa kutoa pesa aweza kutoa pesa. Hii ni kauli iko katika wanazuoni wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Imam Abu Hanifa alayhi rahmatullah kajitahidi yeye, kaona kwamba kumpa mtu pesa ni bora zaidi, kwa sababu ukimpa mtu pesa hupatikaniwa yale malengo. Na yeye ameangalia, amepima zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam labda na wakati wake, na sisi leo tukiangalia zama zilizopita na wakati wetu, huenda wanawachuoni kadhaa wakarajihisha watu watoe chakula, watoe mali, yani thamani yake. Na wengine wamesema la, si tutakwenda na nas, hadithi imekuja kwamba Mtume alitoa chakula. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja tu hapo ndio mfahamu kwamba hizi jitihada hufanyika kote kote. Wale wanaosema kuwa tusitoe pesa tutoe chakula wameogopa kukhalifu hadithi, kwa sababu hadithi Mtume alitoa sa'an min tamr wa sa'an min sha'ir, pishi ya nini? Ya ngano, na pishi ya nini? Ya tende, labda na buru. Ni kwa sababu ndio chakula kiko wakati wake, sio? Angalia namna ya wanachuoni waliofanya jitihada. Hata hao wanaotaka kutoa chakula, wanaosema kwamba lazima chakula, wao pia kwa upande mwingine wamekwenda kinyume na mafundisho pia. Kama Mtume alitoa tende, hatutaki kujua toeni tende, si hadithi nikuja na tende, toeni tende. Mbona mlikwenda kutoa mchele nyinyi? Kulitajwa mchele? Hakutajwa mchele. Sasa kama nyinyi mlijitahidi mkaona wakati ule kulikuwa na tende na kulikuwa na ngano, maanake hata ukisema tutatoa ngano, basi ngano iliyotolewa kule ni ile inaitwa sereni nzima. Hatoeni hapa leo, nyinyi mtoa unga leo hapa, hamtoi kama vile Mtume. Huku ni kuonyesha iko nafasi ya watu kujitahidi kwenye masala kama haya, wakaangalia yale maslahi yao. Tukiambiwa tutoe tende ingekuwa ni adhabu. Tutoe wapi tende? Tende kutoka kwenye ardhi zile za moto kule. Sasa ingekuwa lazima tufuate hadithi, tutoe tende na ngano, yenyewe ingetutia dhiki sisi. Lakini kuonyesha kwamba dini yetu ni dini ya kutumia watu akili na kujitahidi, tukatoa vitu ambavyo sio vilivyotolewa na Mtume na vyafaa. Hata ukatoa maharago pia yafaa. Tumeelewana? Kwa hivyo na huyu naye akajitahidi akaona waweza kutoa na kima. Maana ukimpa mtu mchele huwa ni mchele, lakini haujakuwa pilau. Na siku ya Idi watu wamezoea kula chakula, na chakula kizuri kwa jamii yetu siku za sherehe huwa ni pilau na biriani. Lakini ukimpa mchele haujakuwa pilau wala haujakuwa biriani. Lakini ukimpa pesa atakwenda kununua mchele, atakwenda kununua na nyama na vitunguu na bizari na makaa ya kupikia, naye atakula biriani. Itakuwa ile siku imepita vizuri na yale malengo yametimia. Naeleza tu mimi hoja za wale wanaosema tuweza kutoa chakula, lakini mwisho wa maneno yangu yote yana aqwal za wanachuoni na yote yamekubaliwa na wanachuoni wa sunna. Atoae mali asimtie aibu anayetoa chakula, anayetoa chakula asimtie aibu anayetoa mali. Ikiwa watu wataka mijadala, basi wasomi waweza kukaa wakapeana mahadithi wakapelekana pwani wakitaka, lakini tusiwatie watu dhiki. Madamu haya mambo yote mawili hufanyika, kila yule aliyekinaishwa na rai afanye. Maana matatizo ya umma wetu leo, kila tofauti lazima tutete sisi. Tofauti, yani hii ni kama nasema hii irekebishwe kidogo. Ya akhi, kutofautiana mimi na wewe rangi, nywele, sura, nini, kila kitu yenyewe yaonyesha kwamba Mungu ataka sisi tutofautiane. Sasa kama hapa tumetofautiana na akili lazima tutatofautiana. Wewe utaelewa hivi, mimi nitaelewa hivi. Masahaba wametofauti, ni kitu adi jiddan, very simple. Lakini sisi kwetu mtabu, rangi tukitofautiana mbala, ukabila tukitofautiana nywele mbala, tukitofautiana miji mbala, tukitofautiana mipaka mbala. Yani sisi kwenye tofauti zote lazima tutete tu sisi, wala hakuna hoja haja yoyote sisi kugombana. Mambo madogo madogo tuweza kuteta. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zakatul fitr ni faradhi na ina umuhimu wake, na lengo lake moja ni hilo, kusafisha saumu zetu, na lengo lingine ndugu zangu ni hilo la kuwalisha wale maskini na wao wapate kufarijika siku kama hiyo. Ndugu zangu, jambo langu la mwisho, siku ya Idi ni siku tukufu, ni siku ya watu kula na kunywa, ni siku ya watu vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza neema yake kwetu kufunga na tukamaliza. Ni siku vile vile ya watu kufurahi, ni siku ya watu kutembeleana. Lakini maa al-asaf shadid, Kuna baadhi ya ndugu zetu kuchukua neno fusha katika Idi wasiweke mipaka, ikawa siku ile ya Idi atayafanya madhambi yote kama anayelipiza. Na jambo lingine ambalo sisi husahau, yule Iblis aliyekuwa ametiwa kwenye minyoro na amefungwa mwezi mzima huu, hana zile power, huwa ameachiwa. Siku ile ya Idi huwa ana nishati za ajabu, huwa ana nguvu za ajabu. Sasa ukiteleza kidogo utakikupata, nafikiri wachanganya siku hiyo miraa na mogokaa zote kwa pamoja, kisha ulepukile mbali, iwe wewe pengine umeyabomoa yote uliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hisani zenu ndugu zangu Waislamu, tuelewe siku ya Idi kweli ni fusha, fusha katika yale ambao Mwenyezi Mungu ametuhalalishia, kutoka na familia yako. Kama tungekuwa na mahali watoto wenda wakacheza wakasikiliza anashid, ingekuwa ni jambo zuri sana. Wengine hawataki kusikia, wakitajiwa anashid huona anashid haramu, sema badala yake tusome Qur'an. Hivyo utalika watu harusini kwako watilie Qur'ani. Harusini mahali pa watu kucheka, watu kuzungumza, kisha utie Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Pili watu wale biriani. Mwenyezi Mungu asema wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani ikisomwa nyamazeni, mupulike ili mupate rehema za Allah. Kwa hivyo mahali kitu kinachofaa kwenye harusi ni anashid. Hutaki anashid kwenye harusi, tukae kama tuko mazishini matangani, kimya, watu wapige mpunga wao, salamu alaykum, hivyo mwende zenu. Mwataka kuweka kitu, hamwezi kuweka Qur'ani. Mkiweka Qur'ani ni haramu. Anashid mkiweka ndio mahali pake. Siku ya Idi anashid ndio mahali pake. Watu wafurahi, watu wasikize maneno mazuri. Hutaki kimya, nyamazeni kimya, lakini useme badala ya anashid, wenyewe kasema badala, sisi tunasema badala ya nyimbo ni anashid. Badala ya nyimbo ni anashid. Wengine wanatuambia la, hapana, badala ya nyimbo ni Qur'an. Mimi kusema badala ya nyimbo ni Qur'an, yani Qur'an iwe badala ya nyimbo ni kuitweza Qur'an. Qur'an si badala ya chochote. Qur'an ni msingi kwenye maisha. Qur'an ni maisha yetu. Qur'an ni juzu min hayatina. Qur'an ni mwongozo wetu. Qur'an haiwekewi wakati. Qur'ani haifungamanishwi na kitu. Huwezi kusema jamani tusisikize nyimbo, badala yake tusikize Qur'ani. Qur'ani haiwi badala ya nyimbo. Qur'ani yafaa kuwa ni kila kitu kwenye maisha yetu. Lakini tusisikie nyimbo, sikilizeni mfano wa nyimbo, lakini si nyimbo zile. Hayana maneno machafu kwa anayetaka, kwa ana ambaye hataki awache, tutasema vile vile ni masala ya khilafu, lakini leo ingepatikana jambo kama hilo ingekuwa vizuri sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in wat tabi'ina lahum bi ihsanin إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم تقبل منا واقبلنا، اللهم ارضنا وارض عنا، اللهم عافنا واعف عنا، اللهم تب علينا واغفر لنا واجعلنا من المقبولين. اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم بليلة القدر وفقنا. اللهم لا تجعلنا من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم من توفيته منا ومن أحييته منا فحي على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة. Na baada sala tutakuwa na mchango wa ndugu yetu bwana harusi.